Kumbuka kuendelea kujiunga nasi pia katika mitandao yetu ya kijamii @JamilaMbugua, @WanjiruMbugua na pia vile vile @KBC
Channel 1 World Cup iko KBC.
iko KBC.
Siku ya Choo Duniani imeadhimishwa hii leo.
Imeadhimishwa leo. Na huku Kenya ikiungana na walimwengu kuadhimisha siku hii, takwimu zinaashiria kuwa ni asilimia 30 pekee ya Wakenya ambao wana vyoo vya viwango bora na visafi.
Inakisiwa kuwa watu bilioni 3.6 wangali wakitumia vyoo duni kila siku. Uhamasishaji kuhusu usafi umekitwa kwenye lengo la 6.2 la malengo ya maendeleo endelevu ambayo yananuia kukomesha mtindo wa kwenda msalani kwenye vichaka na kufanikisha upatikanaji wa vyoo visafi.
Naam.
Kama sehemu ya maadhimisho ya sikukuu ya choo duniani, Wizara ya Maji, Usafi na Unyunyiziaji Mashamba Maji imezindua vitengo vya usafi vya thamani ya shilingi milioni 500 katika eneo bunge la Kibra. Vitengo hivyo ni sehemu ya mradi unaolenga kuboresha usafi katika mitaa ya mabanda ya Nairobi.
Hii choo imetusaidia. First of all, choo. Kitambo tulikuwa tunapupu kwa hizo kasuku, flying toilets tunarusha kwa mtoni. Vile mulikuja na hii project ilitupendeza sana. Juu saa hii huwezi kutana hata na mafi ikirushwa mahali popote. Maji tunapata karibu, bafu pia iko ndani. Sasa hapo mlitusaidia kama watu wa community.
I want to also urge the people of Kibera, I want to urge Kenyans that whenever you have a facility like a toilet, use it with dignity.
The goal is to make sure that everybody has access to dignity and everybody has access to proper sanitation.
This facility, which I think is top notch because you do have biofuel, you have sanitation, and you have community-based arrangements. So I'm sure you'll make the best use of this facility.
Mradi huo ambao unatekelezwa na shirika la ustawi wa shughuli za maji na kufadhiliwa na shirika la ustawi la Ufaransa umefanikisha ujenzi wa vituo vya usafi katika mitaa ya mabanda ya Kibera, Kawangware, Mukuru, Korogocho, Huruma na Mathare miongoni mwa mitaa mingine. Sikukuu ya Choo Duniani huadhimishwa tarehe 19 mwezi Novemba kila mwaka ili kushinikiza hatua kuchukuliwa ili kukabiliana na changamoto za usafi duniani. Inakisiwa kuwa watu bilioni 3.6 kote duniani wangali wakiishi na vyoo duni ambavyo huathiri afya yao na kuharibu mazingira. Kuanzia mwaka wa 2015 hadi mwaka wa 2020, idadi ya watu wanaoenda msalani kwenye vichaka ilipungua kwa thuluthi moja kutoka watu milioni 739 hadi milioni 494. Dunia inalenga kukomesha mtindo wa watu kwenda msalani kwenye vichaka kufikia mwaka wa 2030. Jacqueline Macharia, Dira ya Magwiji.